Alijaribu kueleza ndugu yangu pale Sabato, lakini ni vizuri nilieleze tena. Tulizungumza kwamba mamlaka yetu ni moja ya mamlaka inayotekeleza au utekelezaji wa majukumu yake unaosimamiwa na sheria tatu. Lakini kwenye eneo hili nadhani serikali yetu iliona umuhimu, ndio maana ikatunga sheria ya usimamizi wa vinasaba. Lakini na ile sheria iliyoanzisha mamlaka zimeweka utaratibu mzuri sana wa upimaji wa vinasaba. Kama una hitaji la kupata kipimo cha vinasaba, itategemea hitaji hilo limetokana na shauri yako ni la kijamii au la kijinai. Kama la kijamii, nilisema zimeweka mamlaka ombezi, ziko kwenye kifungu kabisa cha sheria 8 kifungu namba 25 sehemu ya kwanza na ya pili, kwamba inaelekeza kwamba mamlaka kama ni swala la kijamii hapa tunamaanisha lile kwa mfano la tunataka kuangalia huyu mtoto kweli huyu ni babake, ingawa tunasema tu ni baba, wakati fulani tuseme wazazi, kwa sababu kuna wakati tunataka kuangalia ni mama huyu, mama huyu mtoto ni wa kwake. Sasa hapo ukitaka kipimo unaenda kwenye ofisi za ustawi wa jamii, ziko karibu kila mahali, au unaenda kwa wakili ambaye ameandikishwa registered wakili. Sasa yule unamwelezea kwamba mimi nataka kupata kipimo cha vinasaba, yule ndio anaomba kwa mkemia mkuu wa serikali kwa niaba yako. Anaandika tu barua kwa mkemia mkuu, anasema mimi nina mteja ambaye anahitaji kipimo hiki, atakuja kupima yeye. Anaweza kaomba pia na yeye ushauri kwetu, lakini mara nyingi anaweza kusema ni watu wangapi anawaandikia kupima na anawataja kwa majina. Akishaandika barua ikija kwetu sisi ofisi husika itakupa utaratibu, na utaratibu wa mwanzo kabisa ni kwamba sawa, kipimo chetu hiki, ili ufanye kipimo moja, lazima uandike hiyo, ukishawasilisha barua ufanye kitu tunaita malipo. Malipo ni actually ni mchango, wala siwezi kuita malipo kwa sababu ni shilingi 100,000 kwa kila tunayemchukua kipimo, tunayemchukua sampuli, sio kipimo. Shilingi 100,000. Lakini 100,000 tunasema kwa mfano tumekuja baba, mama na mtoto, maana yake ni 300,000, maana wale kila mmoja tutamchukua kipimo. Hii shilingi 100,000 ndugu zangu iko toka 2005. Maana yake ni nini? Serikali pale imeweka mkono wake kumchangia. Tumeassume hapa wananchi wote, ingawa kuna watu vipato tofauti tofauti, kwa sababu gharama za uchunguzi wa vinasaba ukilinganisha 2005 mpaka leo, actually kuichunguza ile sampuli moja inakwenda kati ya 700,000 mpaka milioni, kwa sababu vitendanishi vyake vimepanda sana gharama, na mitambo kuitunza, kuifanyia repair na yenyewe ni gharama. Sasa tuje kwenye hoja ya msingi. Nadhani huyu ndugu yangu yeye alitaka kujua utaratibu. Utaratibu ni huo kwa upande wa jamii, ni advocate, registered advocate au afisa ustawi wa jamii. Lakini ingekuwa ni inahusiana na tiba, anayeomba atakuwa ni daktari ambaye anatibu yule muhusika. Kwa mfano tunapokuja kwenye kuchangiana figo, lazima ile itatoka hospitali, napo hospitali husika kupitia daktari anayeshughulikia hilo swala ataandika barua kwa mkemia mkuu wa serikali kwamba tuna 1 2 3, ndugu fulani anataka kumpa figo mwenzake, tunataka tupate ule mpangilio wao wa vinasaba. Hivyo hivyo kwa wale nilisema kwa wale ambao kutatua ile tatizo la mtoto yupi ni wa kike au ni wa kiume itatoka kwa madaktari. Lakini kama ni kesi tayari inaweza isiwe mahakamani, lakini iko tu kwenye vyombo, kwa mfano jeshi letu la polisi, polisi ndio wanaleta kwetu. Wakishaleta sisi sasa ndio tunatoa hayo maelekezo kwamba kwa kipimo hiki unahitaji sasa, tunakupa control number, ukishalipia tunakwambia kwa tuchukue. Huwa kuna moja nikijitambulisha mkemia mkuu wa serikali wanasema wewe ndio unayetenganisha ndoa za watu. Mimi ndio ninayetengeneza.
Na kwa mkemia mkuu unakuja ukiwa na uhitaji, na sisi tunafanya na ushauri pia, tutakushauri una shida gani na nini. Lakini kama nilivyosema pale awali, kuna mamlaka ombezi. Sheria imeweka kabisa utaratibu wa kuomba kipimo kwa mkemia mkuu wa serikali, zipo mamlaka ombezi. Kama ni swala linahusiana na kijamii, tunataka ujue uhalali kwa mtoto, wapo wenzetu wataalamu wa ustawi wa jamii, wao wamewekwa kisheria. Na wapo mawakili wale walioandikishwa unregistered, nako wamewekwa kisheria. Lakini kama ni swala liko mahakamani, basi mahakama watafanya hivyo. Kama ni swala la jinai liko polisi, polisi watafanya hivyo. Kama ni swala la tiba, basi madaktari wameidhinishwa. Kama ni swala la majanga, basi wakuu wetu wa wilaya na wamefanyiwa hivyo. Kwa hiyo hauji moja kwa moja moja kwa moja, mimi nataka kupima leo vinasaba au nimchukue, na kuna taratibu zake.
Shoprite.